Jina yangu kamili ni Mohamed Suleiman Ngonyo kutoka Mambrui. Yule mama tulikuwa hatuna kitu ambacho tunajua, kwa sababu kuongea kwenyewe anaongea pale wakati anataka, tena kuongea anaongea kulingamana, pengine ana njaa ndo anaonesha action, ana njaa ndo apewe chakula ale. Basi hivyo hivyo ikawa ndio mazoea kijijini mpaka tukawa tunaishi naye, ikiwa ni hivyo hivyo, hakuna vibanda ambavyo havimjui. Ongea ni atakapo, na atakapokuongea haongei kwa ati utamuelewa ama akupe majina yake ama akwambie atokapo. Ila
Baba watoto iko wapi baba? Hamna. Na watoto wangapi watoto yako? Wanne. Eh? Na wewe unaitwa nani? Magisana. Magisana. Nyumbani ni wapi?
Sisi tumemjua kama mpoteza akili. Ni kwa binadamu yani, madamu hatujafa, hatujamaliza kuumbika. Kwa hivyo huenda ukapoteza akili muda wowote, na hata mimi pia huenda nikapoteza akili. Nitakapopoteza akili sio kwa tena suluhisho la kuwa mimi nitengwe na watu, la, na njaa naweza kwenda nikaonyesha action kama hivyo na nikasaidika kula, kama ni kuoga nikasaidika kuoga na mengineo kadhalika. Lakini tumempokea kama mpotezaji akili, yani hana akili yani.
Nikikumbuka vyema nilipigiwa simu ya kwamba huyu mama Masai ni mgonjwa. Nilipigiwa na kijana Mambo ambaye ni vijana wa youth katika sehemu hii ambao wamesaidia sana katika hali hizo za kuangalia mambo ya kiusalama. Lakini alipoenda kumuona tu katika boma la mzee Kasana pale ikiwa hali mbaya, aliweza kunipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia basi kama ni hivyo afadhali tuangalie hata kama ni kumpeleka hospitali tukaweze kumpeleka, lakini mimi nilikuwa niko mbali, lakini nikaashiria kwamba kuna village elder wangu, senior village elder John Mwakio, ambaye nilimwambia kijana Mambo kwamba acha nipigie senior village elder kama yuko karibu afike hapo ili akaweze kumshughulikia. Lakini kwa sababu ya wasiwasi ya wanajamii pale na hali aliyokuwa, pressure ilikuwa juu kama kawaida, basi aliweza kuchukuliwa pale katika ile boma akaletwa katika ofisi yangu, ya kwamba hata akifa awe amekufa katika mikono mwa serikali ambayo ni mimi. Na mimi kwa kweli nilikuwa nimejitolea, hata kama angelikufa ningelichukua tu jukumu, hata kama ni kumzika kwa ofisi yangu, kwa sababu miaka 6 amekuwa zaidi ya mamangu, amekuwa zaidi ya jamii yetu.
Kiunge.
Eh?
Kiunge.
Haya, kama naenda nyumbani nasikia vipi?
Nafanya raha tu na saa.
Eh. Umekuwa Mambrui kitambo.
Mambrui,
Mambrui ilikuwa inafanya nini? Nalala wapi?
Mambrui namaliza.
Nalala wapi?
Alala nje.
Nje. Nakula nini?
Anakula tu.
Anakula tu. Wapi nakula?
Nakula mamri.
Eh.
Nasima.
Eh. Nani nakupa maamri nasema?
Mama Nuru.
Mama Nuru. Okay.
Naleta baba.
Eh.
Haina nguo.
Haina nguo.
Haina nini. Nafika hapa nakuta ogogoni nyingi.
Eh. Alafu daktari anadunga sindano.
Nasambura hapa.
Eh. Nakula nini? Hapa nakula nini?
Nakula haina mgadi, haina shumvi.
Eh, chakula haina shumvi.
Haina shumvi. Mambrui kushumvi.
Ni kama tumemzoea kabisa kama mamangu, kwa sababu alikuwa yualala hapa. Kila kitu mimi nafanyia mimi hapa. Ingawaje atakwenda kwa majirani wengine, lakini mimi huwa ndio niko naye.
Kwa hiyo baada ya kwenda hospitalini hujajua tena stori yake baada ya pale imeenda vipi?
Baada ya hapo sijajua tena ameenda vipi, lakini kuna majirani ambao wanaenda kuangalia wagonjwa, wananiletea salamu kuwa ananihitaji sana, ananiita Mama Nuru, nataka mnipeleke kwa Mama Nuru, nataka mnipeleke kwa Mama Nuru.
Nilipompigia Senior Village Elder John Mwakio, akatoa tukutuku yake kaileta kwa ofisi na mimi nikafika pale. Basi kwa sababu Ya umoja wa wanakijiji waliweza kuchangachanga ili wale wamama wawili na kijana ambao walimpeleka katika General Hospital watakapokurudi wakaweze kurudi wakiwa wako na fare ya kurudia.
Kwa kusema kweli alikuwa hana namna mpaka apeleke hospitalini apate matibabu, na tulipokuwa tukimchukua tulimbeba ripripu kama gunia la viazi bila kujitambua ye mwenyewe, manake alikuwa hana fahamu, hana lolote ambalo anahisi katika roho yake, yani anajikuta anabebwa tu anapelekwa na hajui anaenda wapi, akiwa fahamu amepoteza pia. Ewe, tukiwa naye leo yuko hivi, tukiwa naye leo yuko hivi, na siku kuwa ni mgonjwa hatuna budi na kujua. Aliendelea mpaka mwisho akapewa chakula, akakataa chakula, akasema ataka maji peke yake. Akapewa maji, akatapika maji. Alipopewa chakula akakataa, alipotapika hayo maji ndio ikawa hivyo hivyo, akalala flat hapo kwa ofisini kwa sub chief hapo. Akafinikwa finikwa, akaangaliwa atafanywa nini baada ya hapo, lakini alikuwa hana uzima. Manake bwanadamu kukataa chakula si jambo rahisi, ni kwa kuwa alikuwa hali yake si mzuri. Kusema kweli tunatoa shukurani kulingana pale imefikia, kwa sababu wamekuja hospitalini ikiwa hajitambui totally, hajitambui mpaka mwisho. Hata choo pia ilibidi ajisaidie pale pale juu la wheelchair ile, kwa sababu tulikuwa tuko naye kwenye wheelchair mpaka kumchukua kupata kitanda haraka haraka, akawa shamaliza kufanya mpaka choo chake. Ikabidi tuanze kumuonyesha madaktari kwanza, wakafanya usafi hapo, baadaye wakaangalia utabibu sasa, kuangalia watamtibu vipi. Na saa hii tunashukuru pale amefikia, tunaweza kusema amepona, lakini alikotoka ni mbali. Kwa asili kubwa alikuwa tuna imani tunaweza kumkosa kulingana na ile hali alionayo, kupoteza maisha yake. Lakini kwa huduma zenu tumefurahi na tumeshukuru mpaka pale amefikia sasa, anaweza kufanya shughuli zake kama alivyokuwa yuko.
Iko na watoto wangapi wewe? Watoto yako wangapi?
Kwa
Nne. Eh?
Nne.
Mwanamke?
Wake mbili.
Mbili. Mwanaume?
Wasichana mbili.
Msichana mbili. Mwanaume?
Kijana mbili.
Mbili. Iko wapi?
Mimi langu ni kusema hata kama kulikuwa na shida, lakini nashukuru Malindi General Hospital walivyomkubali jinsi alivyokuwa, kwa sababu ripoti niliyoipata ni kwamba alikuwa hawezi kuingizwa kwa system kwa sababu hana jina, na sisi alikuwa hazungumzi, hatukuweza kumjua jina lake mpaka hapa ninapozungumza. Letu tulikuwa tunasema yeye ni Masai. Kwa hivyo hata licha ya ugumu ule, lakini Malindi General Hospital iliweza kumkubali na ikaweza kumadmit na akaendelea mpaka kwa wakati huu mimi naweza nikasema kwamba bado yuko General Hospital, japokuwa kuna jamii ya hapa Mambrui Junction walikuwa wanaenda kumwangalia, kama kwa mfano Senior Village Elder alienda kumwangalia, kuna Mama Rachel pia naye alienda kumwangalia, na hata wengine wakipita pale General walikuwa wanamtazama kama huyo mama alikuwa part and parcel ya Mambrui community. Kwa hivyo bado yuko katika mioyo ya watu wa Mambrui. Kwa hivyo kufikia saa hii siwezi nikajua kwamba huyu mama yuko hali gani. Kile tu ambacho najua kwamba alikuwa anaendelea vizuri pale General, na mpaka saa hii pengine langu ni kusema kwamba awe bado anaendelea vizuri na awe amepona kabisa, na pengine kwa sababu hatujajua familia yake, basi kama atatolewa pale turudishiwe kama jamii ya Mambrui, tuendelee kuishi naye kama tulivyokuwa tunaishi naye. Tunampenda na tunampenda sana.